Heavenly Breath TV.
Lakini akasema ya kwamba behold the Lamb of God, ambaye anaweza akafunua kile kitabu na akatoa ile mihuri, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Mbingu yote ni Yesu Kristo peke yake ambaye alikuwa na price ya kulipa gharama ya kanisa lake. So you can see ile value ambayo kanisa la Kristo liko nayo, sio value ya mchezo. Bwana asifiwe sana. Ni value kubwa sana ambayo we have to value it. Na kanisa la Bwana ni wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Matthew 5:13, Yesu anatoa mfano hapa. Anasema you are the salt of the earth. But if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? Sema kwamba wewe ni chumvi ya dunia. The whole earth. You are the salt of the earth. Na chumvi ikipoteza ladha yake itafanyiwa nini? Bwana asifiwe sana. The church is the salt of the earth. Unaona hiyo value vile ni kubwa. Unajua unaweza dharau chumvi kama huna kitu ya kuweka ndani. Bwana asifiwe. Unaweza dharau chumvi kama hauna kitu ya kuweka ndani, kama hauna kitu ya kula. Sababu ukipewa sometimes chumvi ulambe peke yake, utaona uzuri wake. Yesu anasema sisi kanisa ni kama ni chumvi ya dunia, sio ati ni kama ni chumvi ya dunia. Na tunapaswa kuwa na ladha fulani ambayo we are adding to the earth, to the generation. Mtu akija kwako kuna ladha fulani ambayo unamuongeza katika maisha yake. Mtu akija kwako na anataka ushauri, akitoka anafaa awe amepata ladha ya maisha. Maana dunia ambayo tunaishi sasa, watu wengi hawana ladha ya maisha. Mtu akikosa ladha ya maisha ndiye anaenda kujinyonga, anakunywa dawa ya panya, anaanguka kwa maji, anakufa. Lakini kanisa inapatia mtu ladha ya maisha, anaona ya kwamba life is good, life is a gift, life is precious. Bwana asifiwe sana. Maana kuna mahali kuna the salt of life. Vijana kuna mambo wana abstain, wanaishi righteous life, maisha ya haki, maisha ya utauwa. Kanisa linafaa lilete impact kubwa katika kizazi mpendwa. Your salvation inafaa ilete impact mahali unakaa, iongeze ladha kwa plot. Hata kama watu waelewani na landlord, wewe ukiingilia unaweza leta msaada uwa connect kati yao na yule ambaye hawaelewani. Kazi ya chumvi ni kubwa sana. Kazi ya chumvi inaleta ladha. Kazi ya chumvi sometimes ina preserve vitu, inafanya preservation. Bwana asifiwe sana. Kazi ya chumvi ni mingi sana mpendwa. Ukianza kusoma one by one utaona tu sio ladha peke yake. Na anauliza sasa chumvi ikikosa ladha. Your salvation must add value, add value to generation. Unajua kizazi cha leo hakitaki kufundishwa hivyo. Kinataka kufundishwa mambo ya baraka. Your salvation wewe mwenyewe inafai add value kwa wale watu unakaanga nao. Ishape watu katika njia. Kama watu walikuwa wanavaa design fulani, ukikaa nao inafaa waanze kubadilisha design ya kuvaa. Kama watu walikuwa wanaongea design fulani, ukikaa kaa nao inafaa waanze kushape maneno yao kwa njia nyingine tofauti. Inaongeza ladha. Kama watu walikuwa wamesongwa na mapepo, wamefungwa na mapepo, wameshikwa na mashida, ukiwakaribia ukikaa nao inafaa hiyo mashida ianze kuwaondokea. Sio ukienda hapo ndio mashida inaongezeka. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia kuna aina ya Mkristo fulani anaweza ingia kwa kampuni kama inanyanyasa watu, na kuingia kwake tu akimaliza miezi 2 kampuni ianze kuongeza mshahara. Maana ameenda na the life of Christ. Ameenda na kuharibu ile corruption, na kuharibu ile kunyanyaswa, ile atmosphere ameibeba.
Bwana asifiwe sana. Ukiingia mahali kama watu wanapanda shamba na hazifanyi vizuri, your presence peke yake inafaa ianze. Si ulisikia last Sunday? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati Jacob alienda kwa anko yake Laban. Bwana asifiwe sana. Mambo ilibadilika, hata ile productivity ya mifugo yake ilianza kushift, ikabadilika because he was a man of God. Mambo akaanza kupata mazao mazuri. Wakati Isaac alikuwa anataka kuondoka, Mungu akamwambia usitoke hapa uende Gerari, endelea kupanda hapa. Na akapanda na akavuna 100 fold. Because maisha yake ya Kristo ilikuwa ina manifest life bila kuzuilika. Praise the name of the living God. Sasa chumvi hiyo ladha yake ikikosekana, Bible inasema kwamba haina kazi. Wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing. It is good for nothing. Yani kama hiyo chumvi sasa hata haina kazi, haina maana. Na ukiwa hauna ladha katika maisha ya watu, wewe unakuwa hauna maana. But to be cast out and to be trodden under foot of men. Lakini kutupwa na ikanyagwe na watu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hata katika nchi ya Kenya kanisa linaonekana limekanyagwa sana? Limewekwa nyuma. Limekanyagwa sana maana limekosa. Sio makosa ya watu tafadhali. Sio makosa ya wananchi kudharau kanisa. Makosa iko kwa madhabahu. Makosa iko kwa madhabahu, kanisa, makuhani. Kuna ladha fulani wamekosa. Maana honor ni kitu ambacho kunakuwa hand. Honor inakuwa ni, yani kuheshimika, unafanya kazi fulani ndio heshima ikuje. You don't force men to honor you. Bwana asifiwe sana. You don't force honor. Huwezi ukasimama kwa nyumba yako ukasema kuanzia leo lazima mniheshimu, mimi ni baba wa hii nyumba. Kwani hawajui yeye ni baba? Si watoto wanajua yeye ni baba yao? Si mke wake anajua wewe ni mume wake? Kwa nini usisitize ati wewe ni mume wake na anajua? Kwa sababu hakuheshimu, anajua kuna vitu fulani haufanyi. Ndio maana you are not qualified to stand in the position of father. Wewe ni baba tu kwa sababu ya kuvaa longi na kumea ndevu. Lakini kuna vitu ambavyo haujahitimu ili ya kwamba uwe baba sasa. Kuna qualifications. Praise the name of the Lord. So we the church, we cannot force our generation to honor us if you are not doing what we are supposed to do. If you are not standing in our position and to practice what we are supposed to practice, we cannot force them. We cannot force them. Hata tuambie kwa masikio, heshimuni kanisa. Kama hawajaona ile matokeo kanisa inaleta, mpendwa, hawataheshimu kanisa. So you have to go back the crossroad. Tuangalie mahali tulipotelea tukapoteza ile heshima yetu. Tuanze kuifuatilia hapo. Ikirudi automatically. Bible sema the light shine in the darkness and darkness cannot comprehend it. When the honor comes, hakuna mtu anaweza abuse the honor. Hakuna mtu anaweza abuse the results ambazo ameona. Na ndio tuko na kazi kubwa sana ya kufanya kama as the Church of God. Anasema chumvi ikipoteza ladha, sasa haina kazi ama haina faida, ni kutupwa kwa barabara na ikanyagwe na watu. Mbona unakanyagwa kanyagwa kila mahali? Kwa sababu kuna kaladha fulani unapaswa kuwa nako na hauna. Bwana asifiwe sana. Ukienda mahali unasema wewe ni pastor, lakini unaona vile wanakutreat, they are not treating you as a man of God. Nasema wewe umeokoka hata kazini, but they are not treating you as a believer. Kuna kitu ukiongea mtu anakublock na mambo ingine, anakutoa heshima. Kuna kitu fulani Mungu anamtumia yeye. Kuna kiburi labda uko nayo, Mungu anatumia huyo mtu agonge ile kiburi uko nayo mpaka iishe. Bwana asifiwe sana. Si unajua unaweza okoka na uko na kiburi. Hallelujah. So you must manifest the light of God. Nataka kuzungumzia kuhusu vitu ambazo huwa zina delay Maisha ya Mkristo, kudhihirisha maisha ya Mungu, the delays, vitu nataka kuzungumzia mambo kadhaa, nitaenda kwa haraka, vitu kadhaa ambazo zina delay ama zinaweza sababisha wewe ukawie sana barabarani kufikiria mwito wako ama kufikiria purpose of God. Bwana asifiwe sana. Na kitu cha kwanza ni ignorance. Ignorance ni kutojua ama kutokuwa na ufahamu, kutojua mambo yanayokupasa kufanya. Ignorance ni kama kuishi katika darkness, maana the word of God is light, na the word of God ndio information ambayo huwa inaleta transformation. The knowledge of God ndio huwa inaleta transformation, na inaleta transformation through kujua na kuanza kupatia directions, napaswa kufanya hivi ili nifanye hivi ili nifanye hivi. Nilikuwa naongea hapa, I think it was on Tuesday, nikaambia wapendwa ya kwamba ni kweli wewe uko na vision ama uko na maono, lakini katika hiyo vision kuna steps za kuendaenda polepole mpaka ufikie ile vision uko nayo. Huwezi ukawa na maono leo alafu kesho imanifest haraka haraka hivyo. Wewe sema nataka niolewe na mzungu alafu next month, na hauna hata, hujui hata mzungu yoyote, eh? Haujui hata mzungu yoyote, hamkusoma na mzungu, hata mahali unafanya kazi hakuna mzungu, kanisani kwenu hakuna mzungu. Alafu dada unasema mimi lazima niolewe na mzungu. Alafu miezi 3 inakuja unafanya harusi na mzungu. Hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Lazima uanze kutembelea mahali kuna wazungu. Na pia lazima ujifunze kizungu kidogo, ile ya kuongelea kwa mapua. So mkikutana akikusalimia au hang, unajibu haraka. Ukiongea kitu au load karibu dakika 5 ujibu, unajibu haraka. Unajua kuna mtu ukimwongelesha kitu ana load kwanza ndiye anajibu. So lazima uwe na connections. Bwana asifiwe sana. Ujue huyu mzungu nampata wapi? Uende places kama Safari Park, hoteli kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Ndio mconnect huko. Mzungu mmoja labda mwenye Mungu amekusudia sasa kuone. Na inachukua time. That's a vision, it takes time. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio ufikirie ile vision uko nayo, kuna steps za kufuata, na hizo steps ndio zinahitaji wisdom na knowledge. Wisdom na knowledge to know how to do, how to reach at that particular place. Bwana asifiwe sana. Nitafika aje pale mahali nataka kwenda? Nataka kufungua biashara fulani, na hata Mungu amenionyesha katika ndoto nikiuza duka. Usikae tu chini useme ati mimi lazima nitauza duka. Anza kujua ile product ulionyeshwa inapatikana wapi. Eh? Hii pesa ya kufanya hii biashara Mungu atatumia nani kunipatia? Hata maombi ambayo haina wisdom, mpendwa, maombi hiyo haiwezi ikaleta results. Ukiomba tu ati kwa sababu watu wanaomba, uingie tu kwa watu wakiomba, hata wewe unaombea tu hapo, tunaomba, ukiulizwa unaomba nini? Unasema hata sijui, nilikuta watu wakiomba, hata mimi naomba. So watu wengine watakuwa wanabarikiwa, wewe utabaki hapo sema kwani Mungu ako na kipendeleo? Kwa sababu hukujua njia mzuri ya kuomba ile ombi uko nalo. We don't pray because we are inside men who are praying. We pray kwa sababu maombi ni lifestyle. Na kando na hiyo lazima tukue na malengo ambayo tunalenga katika maombi yetu. Watu wengi wamekwama sana katika maisha yao, maana hata katika maombi yao hawana malengo kamili ambayo wanaombea. Maana kuwa na lengo ambalo linafanya uombe, kuna vitu mingi sana katika hiyo laini Mungu atakuonyesha. Kuna mapepo inakaa katika hiyo laini kuzuia hiyo kitu ifanyike. Lazima utadili na hiyo mapepo. Kuna obstacles ambazo ziko katika hiyo barabara, lazima udili na hizo obstacles. Kuna vitu ambazo unapaswa kuitisha katika hiyo njia ili usaidike ufike hapo. Kuna watu ambao watakusaidia kufika katika, maana hakuna mtu yote ambaye huwa anainuka bila watu wa kusimama na yeye. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako na hiyo msaada ambayo unataka, na wewe unaomba Mungu akusaidie direct. Simwambie Mungu, nitumie mtu ambaye anajua hii kitu.
kufanya hii kitu na kufanya hivi ili ya kwamba niweze kuruka hiyo step. Maana kuna step moja ambayo inaweza kukalisha muda mrefu sana kama hujaenda mahali. Unaweza kuwa unaenda njia fulani na unafika mahali unakuta barrier. Na hiyo barrier kama hujui kucommunicate na wale walioiweka ama uiondoe, unaweza waste hapo kitu kama miaka 3. Na labda ni kitu kidogo tu, ungeita tu mtu huko na mwambie toa hii kitu na atoe. But you can spend there several years. Praise the name of the Lord. So lazima uwe na wisdom, ujue, ukuwe na knowledge, ujue inafanyika namna gani. Bwana asifiwe sana. Soma Proverbs 21:16. Proverbs ni methali kwa Kiswahili. Inasema, the man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Wewe unasikia hiyo mstari vile ni mzito. The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Ati mtu yule ambaye anarandaranda nje ya njia ya ufahamu ama ya busara atasalia katika mikutano ya walio wafu. Bwana asifiwe sana. Ati ukirandaranda nje ya njia ya ufahamu, kuna njia ya ufahamu ambayo unafaa ukae ndani. Yaani njia ya ufahamu ndio inakupatia dira kamili ama taswira kamili ya maisha yako. Ukifika hapa inakwambia hiyo njia ya ufahamu ama ya busara inakwambia turn right. Ukifika hapo inakwambia turn left. Hiyo ni njia fulani ya busara ya kile kitu unataka kufanya. Naongea na watu ambao wanataka kufanya vitu katika maisha yao but they don't know the way. Hawajui watafanya, hata wanajaribu kufikiria kwa simu yake, nitapigia nani? Nani anaweza nisaidia hapa? Kuna njia fulani inaitwa njia ya busara ama njia ya understanding ama ya ufahamu. Hiyo njia ukikaa nje ya hiyo njia, Bible inasema ya kwamba wewe utabaki katikati ya waliokufa. Kubaki katikati ya waliokufa, mtu ambaye amekufa anaweza akaongelesha mtu, anaweza akamka akaenda kazi, hata kama ako na vision gani katika ile kaburi. Akisema nataka kununua gari, hata anaweza amka aendeshe hiyo gari. Bible inasema ni heri umbwa aliye hai kuliko simba ambaye amekufa. Uone vile Bible. Yaani ati hata simba, hata kama aliua wanyama wangapi, hata kama aliua wanadamu, hata kama aliua ndovu, hata kama amekufa hana faida yoyote. Ni heri hata umbwa kadogo kenye kamazaliwa ambao kanaweza bweka. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha kwamba wakati mtu ameshakufa value yake imeisha hivyo. Hata kama ulikuwa umeinua viwete 30, ukishakufa ukikuja hatuwezi kuamsha ati kuna kiwete hapa, Brother James kuja fuka, kuja ufue, kuja uponye hii kiwete. Bwana asifiwe sana. Ni heri mwenye ako hai mwenye hajui kufufua kiwete lakini anaweza ponya homa. Bwana asifiwe sana. So ndio Bible inasema ya kwamba mtu ambaye ako nje ya njia ya ufahamu, yeye anaendelea kufa, anaendelea kuwaste time yake, anaendelea kuwaste time yake, anaendelea kuwa delayed mpaka wakati atafufuka aamke, mpaka wakati ataomba Mungu afanye nini? Amuamshe apate ufahamu, ndio sasa aendelee katika lile jambo. So ignorance, kutojua mambo, kutojua mambo. Si uombe Mungu akupatie ufahamu mpendwa. Mungu anapea watu ufahamu. Mungu anapea watu ufahamu. Ukiomba knowledge Mungu anakupatia. Na ya Mungu naye inakuanga hatari sana. Hatari sana. Unajua unaweza kuwa unafanya mambo yako bila ufahamu wa Mungu. Lakini siku moja uombe, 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 uombe. God teach me how. Teach me how. Na siku moja utoke tu hapo kwa maombi na uende uguze kitu moja na ukute hiyo kitu imeenda haraka. Na wewe ulikuwa na waste time yako na leba mpaka usiku, unafikiria uko na stress hata ulali, unafikiria vile utafanya hiyo kitu haiendi. Lakini baada ya hiyo maombi uende tu na Mungu akushawishi, Roho wa Mungu akushawishi, atusijaribu kuongelesha ndugu fulani. Nakwambia hiyo kitu ati umekaa nayo muda gani? Si ungesema mapema. Ungesema mapema na nakusaidia, unashindwa ai. Na kwani nilikuwa nimelalisha aje?
Hukuwa na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Hukuwa na ufahamu. Jambo la pili ni lack of wisdom. Bwana asifiwe sana. Wisdom ni hekima. Hekima ni to know how to do, kujua vile unafanya. Hekima inajulikana kwa matokeo yake. Matokeo ukishafanya, huwa hatusemi ati mtu ako na hekima kwa sababu ya kuongea maneno mazuri ama mazito ama kizungu ya ndani sana ama kuongea kwa upole ama kwa unyenyekevu. Tunasema mtu ako na hekima baada ya kuona ile matunda ambayo hekima iko ndani yake imezaa. Watu wako na knowledge ya kuongea, watu wanaweza ongea. Si kuna hata watu wanafanyianga watu counseling ya ndoa, lakini ukiwafuata unakuta hawana ndoa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafanyia watu counseling ya how to spend money. Ukipata saa hii milioni 20, kuna watu unaanza kutafuta wa kuonyesha where to invest, how to spend that money. Lakini ukimfuata mzuri, yeye hata hana milioni 1. Yeye kazi yake ni kufanya nini? Kufanya counseling, kushawishi, kusaidia watu vile kutumia pesa, lakini yeye hana pesa. So hiyo ako nayo sio wisdom, hiyo ako nayo knowledge kuhusu hiyo area. So you need wisdom to know how to. Bwana asifiwe sana. How to govern hiyo kitu, vile utafanya namna gani. Kuna mtu anaweza kuambia mimi nikipata milioni 2 naweza weka duka kubwa mpaka watu wakiingia wanashangaa. Lakini kuna yule ako na 200,000 na ameweka duka mzuri, na huyo anapatanga 2,000 na hajaweka duka. Si nani ako na wisdom hapo? Ule mwenye ako na pesa kidogo lakini ameshawe, huyo ndiye ako na wisdom. Wacha huyo mwenye anangoja milioni 2 angoje, tujui hata akipata kama ataweka ama ni kusema tu anasema. Si ushaisikia mtu akiwa hana pesa ako na maono kubwa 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 kubwa, lakini akishapata pesa hata ajui vile hiyo vitu ina evaporate. Anasema wacha nikimbie Mombasa kwanza niogelee kidogo maji ya chumvi, nikitoka huko nirudi Diani. Yaani kidogo kidogo hiyo pesa inai. Huyo mtu hakuwa na wisdom, alikuwa anasukumwa tu na mawazo ya haraka haraka. Lakini wakati amepata, hajafanya kile kitu ambacho alikuwa anasema. Biblia inasema in Psalms 90:12, Zaburi 90:12, anasema so teach us to number our days so that we may apply our hearts to wisdom. Bwana asifiwe sana. Pendwa, ukikosa wisdom utawaste, utadelay sana, utadelay sana wewe hatima yako. Huyu mwandishi anasema afundishwe kuhesabu miaka ama siku zake, ajue ya kwamba hayuko duniani milele. Bwana asifiwe sana. Si unajua katika maisha ya mwanadamu kuna kuzaliwa, kuna kuoa ama kuolewa, kufanya harusi, si ndio? Na kuna kufa. Usipokuwa na wisdom, hiyo mambo matatu kuyapangilia hata kwako inakuwa vigumu. Na ni mzuri uelewe pia majira na wakati wa kufanya jambo ukifika. Anasema unifundishe kuhesabu siku zangu ili nikue, that I may apply my heart unto wisdom, ili niweke moyo wangu katika hekima. Ikifika wakati fulani nijue napaswa kufanya jambo fulani na nijue nitalifanya namna gani, nijue ya kwamba sijakuwa hapa kuishi milele. Siwezi fikisha miaka 50 na bado ndio nasema nitapata mwanamke mrembo nitaoa. Niko na maono ya kuwa na ndoa mzuri na niko na 50 years. Bwana asifiwe sana. Niko na maono ya kuwa na ndoa mzuri. Niko na 50 years na ndio nasema nataka sasa nianze kuapply kazi 50 years. Unaona, you have not been taught how to number your days. So hata moyo wako huja apply kwa wisdom. Kuna mambo mpendwa, hata wewe kama Mkristo ukichelewa kuyaombea saa hii, kufika miaka 50, hata kuyaombea akianza kumanifest, utakuwa umelegea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo lazima ukuwe na wisdom, ujue this, Hii time napaswa kuwa naombea kitu fulani katika maisha yangu. Unaweza kuwa unaomba maombi mazuri lakini not at the right time. Naomba right thing but not at the right time. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona mara mingi mambo inakuta watu wapendwa kama hawajayaombea. Unajua kitu ambacho umeombea, hata kama shetani alikuwa na program ya kuleta hilo jaribu, akileta na umeshakiombea, haitakuja na impact kama mtu ambaye hajawahi iombea. Itakuwa neutralized na ile maombi ambayo uliomba. Unajua kuna maombi ambayo uliomba jana yanakusaidia leo. Maombi ni kama seed ambayo huwa tunapanda katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Maombi ambayo uliomba miaka 2 imepita, labda ulikuwa unaombea huu mwaka na vita ikainuka huu mwaka, lakini ile maombi iko na power ya kuneutralize hiyo vita. Uone tu shadow, lakini usione ile impact yenye ingekuja nayo kama ungeyaomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ambao hawajaoa, wengine hawajaoleka. Kuna majira inafika unaanza kuombea your partner hata kama umuoni. Unaomba your partner vile mtapatana, vile mtaoana, hata kama mtafanya harusi, vile hii harusi Mungu ataingilia. Unakataa aibu, unasema mimi aibu sitaki wakati wangu wa kuoa ama wakati wangu wa kuoleka. Hiyo wakati ikifika, hata kama shetani angeleta kaaibu, kanapotelea potelea, mtu anajitokeza anafunika hii aibu. Maana hiyo maombi imeshafanya nini? Imesha cancel hiyo shame. Bwana asifiwe sana. Anamwambia atufundishe kuhesabu siku zetu ili ya kwamba to apply our hearts in wisdom. Praise the name of the Lord. Applying your hearts in wisdom. Wisdom ni opposite ya foolishness. Mtu mjinga ana hekima ama ana maarifa. Bible ya Kiswahili inaita maarifa. Na ndio Bible inasema kuhusu the labor of a foolish man. Bwana asifiwe sana. In the book of Ecclesiastes 10:15, Biblia inazungumzia the labor of a foolish man. Inasema the labor of the foolish wearieth every one of them. Ati kazi ya wajinga inawachokesha kila mmoja wao. Unaweza kuwa unafikiria unafanya kazi, ati hii kazi itakunufaisha, lakini kwa sababu ni kweli uko na nguvu ya kufanya kazi hiyo, lakini wisdom of how to do it hauna. So unatumia nguvu mingi kufanya hiyo kazi, lakini hiyo kazi inakuchokesha bure. Bwana asifiwe sana. Because he knoweth not how to go to the city. Maana hajui njia ya kuenda katika huo mji. Ana ufahamu ya kwamba nitaingiaje hiyo mji. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano unaweza kuwa unataka kuweka hii keyboard on na unaweka hiyo plug kwa socket ya moto, lakini haujui mahali pa kuswitch on, na unasumbuka ukipiga piga mpaka unabadilisha, unaweka kwa shimo ingine. Hiyo ni kazi ya ujinga, inakufanyisha kazi mingi. Na knowledge ni kujua kwamba ni moto, ni power ambayo haijasupplyiwa hapa ndani, na unaanza kudeal na line ya power, lakini wewe unaanza kudeal na line hizi zingine, unafinya finya huko. Hiyo ni kazi ya mjinga. Bwana asifiwe sana. Na ni vile tu ambavyo pia watu huwa na run marriage, ya kwamba shetani ya kisirani imeingilia katika marriage, lakini wewe sasa unaanza kupapasa, mara unasema huyu mama ama ni wale wa mama anakaanga nao, ama sasa ameniendea kwa mganga, wacha niite counselors wa ndoa. Na ni pepo hiyo, ni pepo. Unafaa kujua switch line ya pepo iko wapi, nikemee hiyo pepo iondoke. Bwana asifiwe sana. Ama napaswa kunyamaza, ama napaswa kufanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wanajitaabisha maana hawajui njia ya kuingia katika huo mji. Usipojua njia ya kuingia katika mji fulani, mpendwa, utajitaabisha bure. Uta waste a lot of time. Uta waste a lot of time. Utajikuta uko nyuma miaka 3, uko nyuma miaka 4. May the Lord help us ili ya kwamba tutembee pace moja na Mungu. Maana kuna pace ambayo Mungu anataka utembee katika maisha yako. Mungu anataka utembee 20 kilometers per hour, na wewe unatembea 5 kilometers per hour. So unajua kuna mileage kubwa iko mbele yako ambayo haujakava.
Na inasababishwa na lack of knowledge. Hiyo tumesema. Ukipata knowledge utakuwa quickened, uongeze pace yako ya speed. Ujue sasa nimelala sana. Ningekuwa natembea 20 lakini sasa wacha niongeze 10 kuwe 30. Hata wengi wenu sasa ungekuwa unafunga at least siku 2 ama 3 ama 1 kwa wiki. Lakini sasa umelala sana na God is demanding that utembee hiyo pace ili ya kwamba mkue kitu moja akufikishe mahali anataka. Lakini wewe kwa sababu hauoni hiyo, unasema praying is an optional, sio lazima hata niombe. Hata kuingia kwa midweek services wakati niko na nafasi na ninaenda, nikijisikia na ninaenda, nisipojisikia. But God is demanding ya kwamba uongeze your energy in prayers, ili ya kwamba hiyo maombi, kuna vikingi fulani zimesimama mbele yako, hiyo maombi inaweza ziangusha. Bwana asifiwe sana. Unajua mwanadamu naturally anakuanga na vidhibiti mwendo mingi ambayo kama hajui njia ya kutoa hizo vidhibiti mwendo katika maisha yake, sometimes kufikia pale mahali Mungu anataka inakuwa vigumu. Na tunaongelea mwanadamu ambaye ameokoka, maana ukiokoka unatangaza vita na shetani, na shetani naye anakuja kukuzuia kufikiria mwito wako. Unajua mpendo, watu wanafikirianga wokovu is a joke. Salvation is a serious matter. Ukiingia katika ulimwengu wa roho ndio utaelewa salvation is a serious matter. Wakati ulitangaza nimeokoka, hata kama wewe ulikuwa na joke, hata kama hukuwa serious, ulikuwa unatangaza vita na shetani, mapepo ya kwenu, ulikuwa unatangaza vita hatari. Na wakasema haka kameokoka kametoka wapi? Katika hii jamii hakuna mtu ashaiokoka. Wakashika kichwa wakasema kwa nini haka kameokoka? Kwa nini kanaacha madhabahu yetu? Wacha kataona, katateseka mpaka kamkane huyo Mungu. Na anaweka vitu mingi mbele yako. Unaona maisha yanaanza kuwa magumu, vitu zinaanza kuwa haziendi, maana tu ulikataa madhabahu ya kwenu ya watu ambao hawakuwa wameokoka. Na wewe unafikiria hata sasa mambo inakauka tu, ni mambo ya kawaida. Hapana, kuna vitu zimewekwa mbele. Na hizo vitu kutolewa mbele inahitaji maombi yako. Maombi yako. Na shetani anafunganga watu na minyororo mingi mpendwa. Ni vizuri ujue tu hivyo. Unaweza omba hata siku tatu, fikiria ati sasa ndio ume break through. Kumbe ndio kanyororo kamoja kamelegea tu pole pole. Kamelegea. Wewe unaomba hapo, natoka unaenda kuona results. Kumbe ni kanyororo kamoja kamelegea. Hakuna results unaona. Yeah. Spirit world ina demand uendelee kupersist ili ya kwamba u break through. Na wewe unaendelea kulegeza ile mwendo kasi ulikuwa nao, unaendelea kulegea. Unafikiria utaona lini ushindi? Utaendelea kuwa delayed. Utaendelea kuwa delayed mpaka ufanye kile unachopaswa kufanya ili uone your breakthrough ikiapia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati watu wajinga wanafanya kazi nyingi. The foolish labor of the foolish, ati, the labor of the foolish wearieth every one of them, because he knoweth not how to go into the city. Mpendwa, hii roho ukiomba tuikatae, ukatae roho ya kukua haujui how. Uambie Mungu akufunulie mambo kuhusu maisha yako. Uambie Mungu akufunulie mambo kuhusu maisha yako. Reveal unto me things ambazo sijui. Nifunulie mambo kuhusu maisha yangu. Naweza kuwa naombea kitu fulani na nikwame hapo nikiombea hapo muda mrefu. Labda that is not the will of God, lakini Mungu akinifunulia hata vile napaswa kuomba. Nikiomba hivyo mpendwa, within 2 months naweza anza kuona light ya Mungu mpaka nikishindwe, kwani nilikuanga wapi? Nilikuwa na waste time yangu namna gani? Ninaweza kuwa niko foolish katika mambo ya kiroho, sijui Mungu anataka nifanye nini. Huwa naenda tu kanisa, lakini nasikia katika moyo wangu, kuna watu wanasikia katika mioyo yao ya kwamba ni watu wakubwa sana hapa duniani. You are feeling in your spirit that you are a very great man, you are a very great woman of God, but hauoni hiyo kitu kimanifest, hauoni hiyo kitu kidhihirika. What is happening? Kuna kagiza fulani, kaveil fulani kamekufunika. Unapaswa kulilia Mungu zaidi, nionyeshe vitu fulani fulani, nionyeshe vitu ambazo sijui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua gari inaweza kuwa imeundwa kubeba tani 20 ya mzigo, na wewe unaekelea kilo 100. Bwana asifiwe sana. Na ukiekelea kilo 100 inakunywa mafuta mingi na hairudishi.
Unaona sasa hii gari kama inaleta waste. That is the life of Christian ambayo hadhihirishi kile kitu ambacho anapaswa kufanya. Unaweza kuwa na fast, unafunga, unaomba sana, lakini ile results inatokelezea sio ile inapaswa kutokelezea. Sio ile inapaswa kutokelezea. Kuna kitu fulani ambacho haujui, ambako ndio kumbe ukienda nyuma unakuta hii body ilikuwa na nafasi kubwa, wewe ulikuwa unaekelea vitu juu, kumbe kuna nafasi kule ndani ya kuload bulk kubwa, lakini hiyo capacity wewe huko unaiona. Unahitaji revelation, Mungu akufunue macho akuonyeshe vitu kuhusu wewe, ninapaswa kufanya nini. Hii capacity yenye inaweza kubeba wewe, Mungu akuponya, kuponya wagonjwa, hiyo capacity iko wapi ndani yangu? Iko wapi ndani yangu? Iko wapi ndani yangu? Bwana asifiwe sana. Ili nisifanye kazi kubwa ambayo haina matokeo. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie sana. Ni wangapi wanajisikia ni watu wakubwa wa Mungu hapa? You have great, great people ambao ni wa Mungu. Lakini kuna kitu ndani ambacho haijakuwa unraveled. Kuna kitu bado kamefungwa, haujakaona. Kuna kalaini bado haujaingia kwa kalaini. Kuna ka app bado hujaka download. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna apps kwa simu ambazo huwa zina download vitu kutoka katika mitandao, kutoka Facebook, YouTube. Na unaweza taka kudownload kitu kutoka YouTube na hauna hiyo app. Yaani itoke YouTube ikuje kwa gallery yako ya simu na hauna hiyo app, ama itoke Facebook na hauna hiyo app. Sasa simu iko na capacity ya kubeba vitu kubwa, lakini hauna app ya kwenda kudownload hizo vitu. So mtu anafanyanga aje? Anatafuta hiyo app. Hata kuna vile kwa Mungu kuna apps za kudownload mambo makubwa, lakini kama hauna hiyo app, hata uombe miaka ngapi, hautawahi download hiyo kitu. So inapaswa uelewe ni app gani ambayo huwa ina download miracles. Ni app gani ambayo ina download, na iko kwa neno la Mungu, iko kwa word knowledge, iko kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni app gani huwa ina download abundance, supply ya mbingu? Nikae bila stress, nikae bila madeni. Ni app gani ina download? Waambie Mungu, reveal unto me, nionyeshe hiyo app. Ukishaipata hiyo neno hivyo, ukwame nayo, upractice hiyo neno, uconfess, uifanye, uombe nayo. Bwana asifiwe sana. Wakristo, niliwaambia kuna kitu ambacho kinaitwa laboring. Laboring ni ku convert the word of God into reality. Convert the word of God into reality. Kusema the Lord is my supplier, the Lord is my shepherd, I shall not want. Unaleba na huo mstari. Bwana asifiwe sana. Ukiona mashida ya financial scarcity imekukumba sana, mpaka fare kwenda kazi unakosa. Yaani ukilipa mshahara tarehe 5 umeanza kukopa fare. Unafunga na hiyo mstari wa Psalms. Unasema the Lord is my shepherd, I shall not want. Na uombi ombi lingine, unaomba na hiyo mstari peke yake. Unaomba ukirudia, ukirudia hata mara milioni 7, ukirudia, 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 ukirudia. I shall not want, the Lord is my shepherd. Bwana asifiwe sana. Si Bible inasema hivyo? Kwani wewe ndio uliandika Bible? Na si iliandikwa kwa sababu yako? Kwa nini basi hiyo sababu yako yenyewe haidhihiriki? The Lord is my shepherd, I shall not want, I shall not lack, but my God shall supply all of my need. Kujua napaswa kuomba na laini gani ili nipate hilo jibu ambalo nataka. Unaleba na huo mstari mpendwa. Kuna unajua when we are praying we are rising spiritually. Kuna height tunaweza fika na hiyo maombi na uone mbingu zimefunguka pua, vitu zinaanza kumwagikia. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia hapa kuna watu wengi ambao ni vile hawajatafuta Mungu vizuri, lakini kuna watu ambao ni wa karibu na wewe na wako na opportunity lakini hawajakufikiria kwa sababu wewe haujafikiria Mungu, na kwa sababu hujafikiria Mungu, time yako inakuwa inazidi kuwa delayed. Yaani wako na opportunity, wako na kamlango wanaweza kuingiza wewe, lakini bado hawajakufikiria. Kuna height unaweza fika spiritually mpaka malaika wabebe jina yako wapelekee huyo mtu hata usiku akilala, aseme andika fulani kazi, na akumbuke na wewe kwani unanga kazi na hata sijaifikiria, hebu kuja tu saa hii saa hii tuongee. Acha vile unatama saa hii, ni kwa vile jina yako haijaibebwa, pelekee mtu na malaika wenyewe wabebe jina yako apelekee mtu, aanze kutafuta namba yako kwa simu kwa watu. Bwana asifiwe sana. Akupatie mahali, mwambie wewe, akupandishe kiti. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine inasababisha watu wanakwama mahali pamoja, wanakuwa delayed, ni lack of spiritual maturity. Lack of spiritual maturity. Soma Galatians 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, waisema kwamba hata kama mwana ni mrithi, hata kama mwana ni mrithi, kama bado ni mtoto hawezi akapewa kitu chochote, kinabakia chini ya ulinzi mkali wa waangalizi mpaka atakapofikisha umri kamili wa kurithi zile mali. Bwana asifiwe sana. Lack of spiritual maturity. Na hiyo nayo ni sababu kubwa sana inasababisha Wakristo wengi wasiinuliwe na Mungu ama waendelee kukaa mahali pamoja. Ndio maana nasema tumepewa vitu vyote. Kuna kitu hata unaweza dai kwa Mungu, hata kama uko na wisdom, hata kama uko na revelation, lakini God, Mungu huwa ana search moyo wako, anaangalia moyo wako kama uko na capacity ya kubeba hiyo kitu. Ukiona bado uko na utoto, anakuacha ukuekue kwanza. Bwana asifiwe sana. Ukiona bado uko na utoto wa kiroho, anakuacha, wacha akuekue kwanza. Kama akiombea, akiambiwa aombe wanao anakuazika. Mimi sasa na hii kitu nataka kupeana hii, ninataka watu wako full committed the world of the spirit. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa tunaongea na Pastor Martin ya kwamba kuna pesa ingine, kama wewe ukipokea pesa huwezi uliza Mungu ati hii pesa ni ya nini. Unapokeanga tu umeanza kupangia mambo yako. Yaani ati brother Msikoyo, next week mtu akutumie tu, mtu akwambie tu akuje na bahasha ya 50,000 akwambie hii pesa Msikoyo nimekupatia. Hata hujamfanyia kazi, kwa urafiki tu. Alafu wewe hauwezi hata ukakaa chini ukauliza Mungu, Mungu hii pesa ni ya kazi gani? Unaona tu nyumbani nataka ninunue ng'ombe mbili. Wewe bado sasa uko na utoto wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ati sitakari mtu akusurprise saa hii na 200,000 na hujamfanyia kazi. Kweli uko na kibali na yeye, lakini anakupea tu 200,000. Huwezi hata ukakaa chini na Mungu useme Mungu hii pesa kwa nini nimepewa? Uulize Mungu kabisa, hii pesa nataka uniambie ni ya kazi gani? Kwa nini nimepewa? Unatoka nayo na miondoko, unaenda Isili unasema sasa nataka ni angalie zile nguo sijawahi vaa. Bwana asifiwe sana. That's one sign of kuwa premature spiritually. Bwana asifiwe sana. Kutokuwa kiroho, hiyo ni sign moja. Lazima uulize kwa nini nimepewa hii pesa na hakuna mtu ashainipatia hii pesa. Hakuna mtu ashai, sijai kama sijafanya kazi, hakuna mtu ashainipea hii pesa yote. Mpaka kuna pesa ya Mungu hapa. Mpaka kuna pesa ya Mungu hapa. Na Mungu aniambie hii pesa inafaa ifanye nini. Ukishatoa yake sasa ndio ingine unaweza tumia na amani. Lakini wewe unatumia yote na hata huna stress. Tena kesho unarudi kwa Mungu, Mungu nibariki na pesa. Alikupea yako na yake, hata tithes, hata wengine hata tithes huwezi toa. Unakula mpaka mbegu yote. Bwana asifiwe sana. So kuna height Mungu hawezi akakufikisha kama hujakuwa spiritually.
Utajiua. Kuna utukufu mwingine hata Mungu akikupatia inaweza kuua. Bwana asifiwe sana. Ni kama upewe kuvaa high heels kama hujui kuvaa, utaanguka nayo kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Utakanyaga ingie kwa shimo uanguke na nyuma hivi. Bwana asifiwe sana. Ama utembee miguu ikifanya fanya hivi, kwa sababu hujui kutumia hiyo viatu wewe. Kwanza zile za msumari zimenagonga chini hivi. Na unataka kujipaka na hujai jipaka makeup. Umepewa pesa yani na Mungu. Unasema sasa leo nataka nikae mzungu. Unaenda kwa kioo unanunua zile rangi makeup wanajipaka za white. Ukitoka hapo sura ni white, mikono ni black, watu wanashangaa sasa huyu naye sasa ni. Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Sababu sasa pesa ni mingi sasa mpaka hata hakuna kitu ya kufanya. Mungu anaangalia anasema huyu sasa vile yako hivi, nikimpea pesa nitaona vituko. Nitaona sarakasi. Anasema instead uaibishe injili kwa sababu ya hiyo. Yaani sitakare na tunakuja hapo kikaa kitu kingine tukikuona anasema sasa hivi. Tukimpea madhabahu watu instead ya kusikia injili watakuwa wanacheka akihubiri. Sema Mungu anasema hiyo itaibisha injili, wacha kae kae kwanza. Nataka injili iaibike. Mpaka ugrow capacity yako ufike sasa ukipewa pesa unakuwa na discipline. Kuna watu wakiongezewa hata mshahara, ukisimama sasa hata kuhimiza watu ama kuongea kitu, kila mara anaongelea mshahara yake yenye imeongezwa. Na kuna watu wamelala njaa hawana kitu. Sema mimi sasa msinione hivi, nimepata pesa, nimeongeza. Ni kweli Mungu ametenda, lakini je, unaongea nayo? Sio kushuhudia, you are boasting. Na kwa sababu utahati mioyo ya watu wenye wamelala njaa, Mungu hatakubali uendelee kukaa hiyo nafasi. Anaweza kutoa ama hata kuinua. Utaona huyo ako na pride mingi. Bwana asifiwe sana. Niko tukinunua Subaru, ukikuja hapa kuhubiri unahubiri kama umeshika ufunguo hivi kwa mkono. Tuone na unaweka hiyo logo ya Subaru mbele tuone ni Subaru kweli. Hii alinunua Subaru. Unahubiri ukifanya fanya hivi ufunguo, Mungu anasema hiyo acha tu ikae kwanza. Hiyo acha tu ikae kwanza, maana hii maturity bado haijafika. Bwana asifiwe sana. Tukiombea mtu kama amelala hivi aamke, aanze kula, hiyo injili unaweza hubiri mwaka mzima. Hata kama sio mimi, wale pastor walienda pale waliomba, lakini alikuwa ameshindwa kuamka. Kama sio mafuta yangu kufika pale, na nasema katika jina la Yesu amka, huyo ndugu angekufa. Mungu anaangalia anasema unadharau wengine kwa sababu nimekupatia upako. Nasema wewe kaa kaa hapo kwanza. Ni kweli wewe ni mrithi, utarithi tu ukikomaa. Ukikataa kukomaa mpendwa, ile kitu ungerithi unakufa unaiacha hapo. Bwana asifiwe sana. So ni mzuri pia kuomba Mungu akuongeze capacity, maturity level. Maturity level ugrow. Ugrow. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wangekuwa na mabiashara kubwa katika makanisa. Lakini Mungu anaangalia anaona huyu nikimbariki tu na biashara ya pesa fulani, hata ibada hatakuja. Anasema Sunday ndio kunakuwa na makastoma wengi. Bwana asifiwe sana. Tuko na biashara ina run mahali kwa siku inaingiza milioni 1, milioni 2. Alafu Sunday unafikiria vile utafunga hiyo duka ukuje kanisani atukae hapa usikie injili. Unasema haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Anasema wacha akue kwanza, akuwe na discipline ya pesa, ndio nitamuonyesha ile kitu ya kufanya. So let us pray to grow spiritually. Bwana asifiwe sana. Maana mpendwa, kuna mzigo wa Mungu huwezi beba kama hujafika height fulani tu vile nimekuambia. Ati mpaka huyo mtoto afikishe umri ambao unafaa. Jambo la nne nikimalizia ni mingling yourself ama kujichanganya with wrong company. Kujichanganya na the wrong company inaweza kuzuia pia Mungu kumulika na mwangaza wake. Inaweza fanya ukae mahali fulani muda mrefu. Kukaa kwa wale watu ambao hawaendi laini yako. Bwana asifiwe sana. Kukaa kwa wale watu ambao hawaendi laini yako.
Unaweza kuwa tuko na vision ya kusomea udaktari, alafu unakaanisha na watu ambao nao vision yao ni kuuza nyama kwa bucha. Bwana asifiwe sana. So hata ukiwaambia mahesabu ya udaktari na yao, unaona hata hakuna kitu inaingiana hapa. Na at long last watakubeba hata wewe uwe mtu wa kuuza nyama. Sijasema kuuza nyama ni vibaya, natoa mfano tafadhali. Bwana asifiwe sana. Kuna company fulani ambayo ukikaa nayo muda mrefu unaweza kosa kufikia yale makusudio yako. Ukisoma Hosea 7:8 and 9, Biblia inasema Ephraim he hath mixed himself among the people. Ephraim amejichanganya na watu. Ephraim is a cake not turned. Ephraim ni mkate usiogeuzwa. Strangers have devoured his strength and he knoweth not. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mataifa wamenyonya nguvu zake na hajui. Wakati unakuja hapa tunaomba wanawa, unatoka nje, unaanza mshene na watu, unapiga siasa huko, ile oil yote umenyonya hapa ime evaporate hapa. Strength yako ya kiroho imepotelea huko. Kwa ile kikundi mnakaanga nayo haijaokoka. Bwana asifiwe sana. Anointing yote umekunywa hapa wakati mlikuwa mkiongelea mambo ya dunia huko, mkisengenya watu, imeyeyukia huko. Tena ukikuja hapa ni kuanza afresh, feel ile tank. Na kila mara Mkristo ambaye huwa anaanza afresh akiingia kwa service, mwendo wake unakuanga polepole sana. Maana Mungu anataka mafuta iongezeke mpaka ifike kiwango fulani, ianze kumanifest kazi fulani ndani yako. At the moment anaweka mafuta lita 20, wewe unaenda nje inamwagika. Tena unarudi na kusanya nyingine 15, ingekuwa 35, unaenda nje tena inamwagika. Tena unarudi unakusanya nyingine 30, ingekuwa 65, unarudi nje inamwagika. Tena unaanza yani wewe kila siku nikuja tu kuanza upya. Na hakuna kitu inafanya huko nje, ina leak. Ina leak kwa mikono ya watu ambao hawajaokoka. Unasikia amejikusanya na watu wa mataifa, nao wamenyonya nguvu zake na hata hajui. To make the matter worse, hata Ephraim hajui kama nguvu zake zimeisha huko nje. Bwana asifiwe sana. Si umesoma hapo mpendwa? Hosea 7:8 and 9. Imesema strangers have devoured his strength and he knoweth it not. Ya kwamba watu wa kigeni ama mataifa wamenyonya nguvu zake ama ujasiri wake na hata hajui. Na inasema ya gray hairs are here and there upon him, yet he knoweth not. Ati nywele nyeupe, yani miaka imeenda, uzee imefika, zimemea kwa kichwa chake. Bwana asifiwe sana. Na hata hajui miaka imefika, si ni delay of time. Bwana asifiwe sana. Miaka imeenda sana, maana nywele nyeupe imeshamea kwa kichwa chake, na hata tena hiyo hajui. Bado ako na vision, bado ako na hope. Kuna miaka niliwaambia mpendwa, ikishafika hata kama ulikuwa na vision ya kuinua kiwete, unaachana tu nayo sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishafikisha miaka 90, naambia watu mimi bado naomba mpaka viwete wataamka hii Kenya. Sasa wataamka ukiwa wapi? Bwana asifiwe sana. Unaanza kubariki sasa watoto wako wale watainua viwete sasa, sio wewe. Unasema sasa mimi vijana wangu taamsha viwete. Lakini sasa wewe unaachana na James, unafika miaka 90 unasema nataka kujenga shule ya kimataifa. Niweke watoto hapo na uko na miaka 90. Niweke hapo watoto wasome bila kulipa. Hiyo mambo ungefanya mapema kidogo. So Ephraim alimea movie bila kujua. Alizeeka bila kujua. Kwa sababu alijikusanya na company ambayo haikuwa inaenda laini yake. Ikachukua kile kitu ambacho alikuwa anabeba na akabaki hana kitu. Kitu kingine ni pride. Pride pia inafanya watu wana nini? Wanakwama mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema humble yourself. Humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you. So if you don't humble yourself, he cannot lift you. Hata kama uko na upako inakaa namna gani, kama huwezi nyenyekea, Mungu hawezi kuinua. Bwana asifiwe sana. Na kunyenyekea si ati ni kutembea kama umeinama hivi, tu kama umebeba Bible hivi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanafikirianga ati sasa ukitembea hivi Sema naenda kanisani. Huyo ndugu sasa ni mnyenyekevu. Kanyagwa ndio tujue kama umenyenyekea. Wacha mama aanike nguo kwa nguo yako pale kwa kamba. Hiyo Bible vile itarushwa chini, utajua kumbe hakukuwa na unyenyekevu hapo, ilikuwa kujifanya. Bwana asifiwe sana. Kunyenyekea hata ijalishi wewe umevaa suti na kana namna gani, ukifika kanisani unaanza kupanguza viti. Unafanya ile kazi imedharauliwa sana kwa sababu for Christ's sake. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni refusing to die yourself for the sake of Christ. Ukataa kukufa wewe ili Kristo ainuliwe, huwezi fikia, itakuwaste your years, ita delay your time. Ita delay. You must die first for you to grow. Lazima ukufe ndio inuke. Yesu alisema kama chembe ama mbegu ya ngano ijaanguka chini, ikufe. Haiwezi ikufe, haiwezi ikaongezeka. Bwana asifiwe sana. Yo, it is in John 12:24. Very, very I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone. Kama unakataa kukufa kwa mambo ya Mungu, wewe utabaki tu peke yako, hakuna kitu itaongezeka ndani yako mpaka ukufe kabisa. Bwana asifiwe sana. Uwe mwili, usipatie mwili fursa ya kufanya ile mambo inataka. Upatie mwili fursa ya kufanya ile mambo Roho wa Mungu anataka ndani yako for the sake of Christ. Bwana asifiwe sana. Usipofanya hivyo mpendwa, you cannot grow, you'll abide alone. Bible ndio imesema hivyo. It abideth alone, but if it die, it bringeth forth much fruits. Lakini ikikufa inaleta mazao mengi. Point ya kumalizia ya saba ni covered sins. Dhambi zilizofichwa. Ukificha dhambi sana tena you cannot prosper. Kuficha dhambi sio ati kuandika dhambi ni kuja useme hapa ati nilikuwa unaambia Mungu, you confess to God. Bwana asifiwe sana. He that covereth his sins shall not prosper. Proverbs 28:13. But whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy. Lakini yule anakiri na kutubu atahurumiwa. Bwana asifiwe sana. Dhambi zinafungianga mtu mpendwa ku advance in life. Because unajua dhambi ni mbegu. Bible inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati unafanya dhambi kuna seed fulani una sow in the realms of the spirit. Na hiyo seed iko na uwezo wa kukuhukumu, maana huwa inakufuata kila mahali unaenda. Ukifanya dhambi ya usherati sana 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 sana, hiyo dhambi inasababisha unakosa opportunities. Ukienda mahali hata wakipeana kazi wewe unakosa. Kufungua biashara haiendi. Inakupea atmosphere mbaya. Sababu inakuhukumu. But when you confess it, anasema lakini ukikiri, ukiitubu na kuiacha, sio kutubu tu. Uitubu na uiache, shall have mercy. Sasa Mungu atakuhurumia na uweze kuanza sasa kuprosper. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So kama umeandika hayo mambo mpendwa, ni vizuri uyafuatilie kwa sana. Hayo ni mambo kadhaa tu ambayo Roho wa Bwana ametusaidia kuyapata kwa wakati huu. Hatutaki mpendwa kuwa delayed kufikia hatima zetu. Saa ingine ukiwa delayed sana, kuna watu ambao ungewasaidia watakufa kabla hauja manifest. Kama ulikuwa labda wewe ndio uombee shosho yako apone ugonjwa wa sukari, na bado wewe una meza meza vitu huku, unakataa kualign na the will of God, na Mungu alikuwa ameordain wewe ndio utamuombea, atakufa. Bwana asifiwe sana. Atakufa. Kama wewe ndio ulikuwa Mungu amepanga utasaidia watu mahali wanastarve, kuna njaa, uwasupply chakula ya kuwasaidia na hiyo njaa, na ukose kumanifest at the right time, wanaweza uliwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Wanaweza uliwa na njaa. Kama wewe ndio Mungu alikuwa amekusudia utasomesha watoto fulani mahali walipie school fees, na wakati wako wa kumanifest umefika, Na hata hauna kitu, hata wewe mwenyewe ndio unahitaji kusaidiwa. Hawa watoto wata drop out school, hawataendelea na masomo, na hiyo damu iko mikononi mwako, kwa sababu wewe ulikataa kufanya kile kitu unapaswa kufanya. So tulilie Mungu sana mpendwa, tukatae the spirit of delay, kukuwa delayed, kukalishwa mahali pamoja muda mrefu. Yaani unasikia wengine wanaitwa majina, wewe unaambiwa ngoja ngoja kidogo. Na hiyo ngoja ngoja si ati mwenye anasema ngoja ndiye ako na makosa. Wewe ndio kuna vitu hujafanya. Wewe ndio uko na makosa. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufuatilia hiyo mafundisho utaenda YouTube. Kama hujaisikia mzuri na utaisikia mara ya pili. Na tuwe watu wa kusikiliza neno mpendwa, linatusaidia kuruka mitego mingi. Nataka usimame kwa miguu yako. Uambie Bwana akusaidie.